Jipange shehe. Mimi wakati natoka nilikuwa naimba Tandale. Tandale nikaenda Tanzania, nikaenda fika Tanzania kuliko wasanii wengine pia kwa Afrika. Kwa tulifanya mkakati, namshukuru Mwenyezi Mungu haukuwa kwangu peke yangu. Tulifanya ile kama nchi nzima, kila chombo kilichosupport, sio nani. Lakini peke, sasa hivi naangalia si nchi imepinduliwa, nchi imepinduliwa, naona kama naijua mitaa, yani kama wamepindua fulani, alinikaribisha yule. Sio waziri mkuu pale nilikuwa naye, na unajua hivyo. Ulipeke nchi popote. Unajua mimi sifanya show Nigeria muda mrefu kwa sababu gani? Kwa sababu Nigeria wana tabia kwamba nguvu yako wanajua ukubwa, lakini kwa namna wanataka kuunderestimate. Hiyo ipo. Kwa hiyo ilikuwa kuna show zikija na sitaki nataka kiasi hichi, kama hutaki siji. Yaani hivyo tu show zikija, ukitaka nichukulie jeti nitakuja. Hapa katikati mlikuwa mnaona nikisema sema safari jeti, I deserve that. Kama unaona unataka kunichukulia jeti, siji shehe, nitakula. Yaani hela ya kula siwezi kuikosa. Nitakula kwa Dangote, nitakuja nikikufuata kukuomba hela ya kula, si utanipa show yangu? Kwa hiyo ina maana tulitengeneza mkakati wa kuita Afrika kwanza, ambapo sisi kwa muziki wetu wa Tanzania kwenda Afrika sio rahisi, unaishia Central. Kwa mimi as mimi na timu yangu na Watanzania tulisaidiana kuhakikisha kwamba nikienda Ethiopia, nikienda sijui Conakry, nikienda Guinea Bissau, nikienda Sierra Leone, nchi yoyote kwenye Afrika hii ukinitua pale kama niko Tanzania najaza viwanja. Sasa mission ya pili ilikuwa kutoka Afrika kwenda duniani. Kutoka Afrika kwenda duniani lazima upange mkakati. Sasa wale wenzetu kwanza walitangulia, walikuwa na haki kututangulia kwa sababu wao nyimbo zao zilikuwa zikitoka zinaita Afrika nzima. Kwa hiyo kazi yao ilikuwa ni kutoka Afrika kwenda duniani. Wakati sisi tunafanya mishemishe za kwenda Afrika, wenzetu wanafanya mishemishe za kwenda duniani. Haya matunda unaoyaona sasa hivi waliyatengeneza wakati sisi tunatafuta matunda ya Afrika. Ndio maana sasa hivi mimi nitaingia Afrika najaza uwanja, wao duniani watajaza uwanja. Sasa sisi kuanzia mwaka jana, mwaka juzi mwishoni mpaka mwaka jana tunatengeneza njia ya kwenda duniani. Mtu akikurashi, angalia mwenzako, angalia mwenzako. Ambia wewe nenda kafanye, wewe si Mtanzania pia. Hebu nenda kafanye wewe. Lazima upange mikakati shehe. Uingereza, it's not like we okay, tunapokea tarehe 24 Mei mwezi huu tunafanya show kwenye arena DC, watu 20,000. Kufika mwaka jana tulitengeneza mipango na plani za mwaka huu. Baada ya kutengeneza plans tukasema kama hatufanyi show za utoto tena nje ya Afrika. Nje ya Afrika ni huko duniani. Lakini ukisema haufanyi bila mkakati haikusaidii, si unanielewa? Kwa tumetengeneza mikakati sahihi ambayo tutahakikisha kwamba mwaka huu mpaka inapofika Disemba au kufika Majulai mambo yanaenda vizuri. Alafu kwa bahati nzuri sasa ukitazama trend ilivyo, wakati West wanamiliki muziki ilikuwa mpaka uimbe kizungu ndio nje utoboe. Sasa hivi ukifuatilia kwa makini nyimbo zinazohiti duniani ni nyimbo ambazo kutoka South Africa. Utaona Mnike, utaona Shwalabani sasa hivi, utaona Tyla Water. Wenzetu wa kule magharibi wana struggle kidogo sasa hivi. Kwa hiyo ukiangalia sisi kwa Tanzania tuna nafasi kubwa na nzuri ya kufanya muziki wa kwenda duniani, kwa sababu ukitaka kwenda duniani lazima uangalie. Na dunia inataka fedha shia. Usifikirie tunataka kwenda duniani tu kuna kinyimbo chako kwa hapana. Lazima uangalie mkakati, unataka fedha, unataka utengeneze network. Sisi tulitengeneza network, tukaandaa kiasi cha fedha, tukaandaa ngoma. Kwa hiyo mwaka huu tunaziachia na kufanya. Sasa tunataka support kubwa ya wananchi. Na kama mtu hataki kusupport, sisi mara nyingi hatumlazimishaji. Ndio maana sisi tulitoa nyimbo tunasema kwamba tunaenda kufanya kazi mliotuagiza. Ukiangalia mwaka jana tumetoa nyimbo, kila nyimbo sisi tukitoa zinakuwa zina mkakati. Mkakati wa nyimbo ya Shuu ilikuwa ni mkakati international tu. Ukiangalia maclip ya Shuu hata juzi watu wazungu wa nani, yani ilikuwa ipo hivyo. Wakati naitoa Shuu watu wengine hawakuelewa, watu wanataka nyimbo za maneno ya Kitanzania, uongelee nani mkwe, uongelee maex, watukane watu, ufanye wachambe. Sasa nyimbo ya ukiwachamba huko hakuelewi lugha yako. Lazima utengeneze vibes ambazo mtu ataelewa, au utumie lugha iliyokuwa mtu ataelewa. Tukafanya Shuu, ukiangalia namba zake Shuu na miezi 8 nadhani, lakini Spotify inaenda sasa hivi inakaribia milioni 9 nadhani. 9 sasa hivi na 9 point something, na miezi 8. Na tulipochukua tulianza kutrendisha kudance tu. Watu wakasema sasa kudance ndio nini? Ndio nyimbo gani? Ndio nyimbo gani? Lakini mkakati, strategies. Kwa maana wenzetu wakati sisi tunapambania Afrika, wao walipambania dunia. Sisi tumepambania dunia kuanzia mwaka juzi mwishoni na mwaka huu. Na mara nyingi ukifanya vitu mtu anakuwa haelewi, unakuta na comment tofauti tofauti, huwa anasema hivi kwa sababu watu wana shauku pia, nao hawezi kuwalaumu unapokuwa na wanaulizia, lakini lazima wajue nafasi waliokuwa nayo wa West na West Africa ni mbili tofauti. Cha kwanza, ukiona show zinafanyika kule Asilimia 80 70 wanaoingia kwanza wa West, hani wa Tanzania, babako yupo kule. Tukiulizana tu bwana, mjomba wako yupo Marekani, aje kwenye show yangu? Hayupo. Bibi hayupo, shangazi hayupo. Kwa hiyo inabidi wewe utumie mataifa mengine ndio waje kwenye show. Wale ndugu zetu, ndugu zao kwanza wapo kule. Kwa hiyo wanakuja wao wenyewe, wana hakika asilimia zaidi ya 50 ya crowd ya pale O2 wakaijaza wenyewe. Afu inayofuata sasa ndo viramba sasa. Wameingia nchi zingine washobo sasa. West Africa tumeingia wakina nani. Kwa hiyo sisi lazima tukubali tuna kazi ngumu kwa sababu watu wetu wa East Africa hawako wengi sana kule. Kwa hiyo lazima tutengeneze fan base iliyokomaa katika mataifa ya watu wengine nje, alafu tuanze kuzifanya. Na inshallah mimi kwangu mimi mtazameni, tunaamini mbishi sana. Na mwaka huu nyinyi nihesabieni viwanja vyangu tunavyofanya, nihesabieni arena zangu tunazofanya. Mimi siongee sana, nishavuka kuongea. Mimi nafanya matukio. Mwaka huu tunadondosha ngoma nzito, ngoma za ndani na nje ya kimataifa, alafu tunafanya katika sehemu zao ambao wao walikuwa wanazifanya na wengine pengine walikuwa wanaamini haiwezekani. Kwangu mimi hakuna kinachoshindikana shawangu. Ila napanga strategy. Watu kwa kiongea, bwana nini, sijibizani nao. Mimi napanga naleta matokeo. Ndio maana Afrika ukiangalia, angalia lazima tuwe proud kama sisi wa Tanzania. Sio kila msanii wa East Africa anaweza kwenda kujaza viwanja katika Afrika. No, hakuna. Sisi tumefanya kwa ukubwa sana wa Tanzania, yani sio nchi, sio utaambia mimi nchi gani Afrika. Yaani unipeleke. Sasa hivi kama sio Suriname natakiwa niende, natakiwa kwenda Dubai. Sisi tumefanya show Dubai uwanja show. Show yangu mwisho Dubai, watu Dubai pale unajua watu Dubai wanapaota unajua. Lakini Dubai pale uwanjani show tunafanya sisi kama Watanzania. Kwa tupo katika nafasi nzuri, tunajua watu wana shauku kubwa, wanatakiwa tusupport, sio tu mimi peke yangu, wa support wasanii wote. Ila mimi naamini mwaka huu kwa nyimbo nilizosikia, mikakati niliyosikia. Tazama mtu kama Rayvanny. Unaona anazunguka nchi tofauti tofauti, watu wanatengeneza network. Sasa kwa bahati mbaya kwa nchi yetu sisi watu wetu wengi hawako nje. Kwa unapoenda Mtanzania lazima ujipendekeze kwa wale waliokuwa kule. Kumbuka sio mataifa yao. Wenzetu wakifika kule wanapokelewa na watu wao, na watu wao kule ni wako katika decision makers. Sisi watu wetu wapo katika decision making hawapo. Kwa hiyo tunaelewa watu wana shauku, waandishi wa habari wanatamani tufike hatua fulani kwa sababu mnatupenda. Ila mwaka huu hizo hatua tunazifika. Hata kama tukifika wenzetu watakuwa kwenye 100, sisi tupo kwenye 80 au 90, ila kuzifika tunazifika.